Kishki TV, nuru ya dini yako.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtazamaji wa Kishki TV, tuliishia katika kipindi chetu katika Arbaina Nawawi sehemu ya 34 pale ambapo Mtume aliposema wasadaqatu burhanun, na Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema dalilun ala sidqi imani almutasaddiq, kutoa sadaka ni alama ya kuonyesha ukweli wa yule bwana anayetoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya ya kuwasaidia watu ambao wanahitaji sadaka na wanahitaji kupewa sadaka na tuwasaidie kwa kuwapa sadaka, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametusisitiza sana sisi Waislamu tuweze kuwasaidia hawa watu. Kwa sababu gani? Ni thawabu katika thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi. Niwarejeshe katika hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtazamaji wangu mpendwa wa Kishki TV, ni hadithi ipo katika Sahih Muslim, nitaeleza ipo wapi. Mtume anasema man, Muislamu yoyote, nafasa, atakayemsaidia, an mu'minin, akamsaidia mu'min, kurbatan, jambo zito, kurbatan, tatizo, kurbatan, deni, kurbatan, kuna jambo ambalo limemnyima raha, analijua ama yeye mwenyewe kamwambia ama hajamwambia, akamsaidia. Nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi lqiyama, naye huyu aliyemsaidia Muislamu mwenzake kumwondolea tatizo, Mwenyezi Mungu naye atamuondolea mazito siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah. Ayuha nnas, ikhwani fillah, ayuha almushahidun, enyi mnaoniangalia, tasaddaqu, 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 toeni sadaka tuwasaidie watu wasiojiweza. Manake ni fadhila kubwa sana siku ya Kiyama. Jua litakuja kutoka katika utosi wa mwanadamu litakapokuwa na lipojua. Mtume anasema maili moja. Mtume amesema ni maili moja. Sasa fanya hesabu, maili moja ni kilomita ngapi? Na ikiwa jua hapa, wanatuambia wataalamu wetu wa dunia kwamba kutoka hapa tulipo mpaka jua lilipo ni kilomita milioni 99. Je, hiyo siku sasa, siku ya Kiyama, jua litasogezwa, litakuwa maili moja, kiasi ambacho watu tutatoka jasho siku ya Kiyama, utazama katika jasho. Halafu wakati huo yuta bijahannam, inaletwa jahannam, imeletwa jahannam, ina minyororo 70, na kila mnyororo una malaika 70, 70,000 wameukamata jahannam, wanaileta pale. Lakini wewe sasa ulimsaidia mtu, ulimwondolea mtu zito lililokuwa limemnyima raha, unakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Mungu anakuweka pahala pazuri sana. Kwa lugha nyingine anasema unakuwa upo chini ya reception, unakula bata siku ya Kiyama. Mtume akasema waman yassara ala mu'sirin, atakayemfanyia wepesi mtu ambaye ana jambo zito limemzidia. Kwa mfano, mtu anakwenda anamfanyia kitu ambacho kilimnyima raha, labda ana deni huyu mtu, labda ana dhiki huyu mtu, ama ana shida, akaenda akamsaidia, naye huyu anayesaidiwa anasema ya Rabbi, huyu mja wako aliyenisaidia, ima wewe uliosaidia unasikia ama hukusikia, lakini nasema ya Rabbi, kama sio huyu mja wako ningedhalilika ya Rabbi, ningeumia ya Rabbi, na mazito ya Rabbi, lakini mja wako huyu amenitoa katika fedheha, mja wako huyu amenisaidia. Allah, Mtume akasema yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah atamfanyia wepesi huyu bwana aliyemsaidia huyu mwenye mazito, mambo yake duniani yanakwenda sawia na siku ya Kiyama. Ndio maana niwaambieni watazamaji wa Kishki TV, ndio maana kuna baadhi ya watu tunawaona hapa duniani kazi zao zinakwenda vizuri, mambo yao yanakwenda vizuri. Unaweza ukasema huyu bana biashara yake, huyu huwezi ukimuibia huyo bosi, ukimuibia tu hela unazikuta mfukoni hakuna. Sio kwamba mfukoni hakuna, biashara yake imesimamiwa na malaika, anatoa sadaka huyo mtu. Huyo mtu ana khairati. Misikiti mingapi anaiangalia huyu mtu? Misikiti mingapi anaiangalia huyu mtu? Watu wangapi anawasaidia? Ha? Mambo mangapi anaangalia? Kuna wengine utamkuta anaangalia luku. Kuna mwingine unamkuta ana misikiti miwili, ana misikiti miwili, anaambia nipeni namba ya luku. Ye kazi yake ni kununua umeme na kuweka, ni kununua umeme na kuweka. Enyi ndugu zangu wa misikitini, viongozi wa misikiti, tunapowapata watu wa khairat kama hawa, akatuambia naomba namba ya luku kila tarehe, mimi nitakuwa najitahidi kutuma umeme. Tusiwe tena tukamzungusha kwamba leta pesa tutakununulia sisi, shekhe wewe endelea na mambo yako. Hapana, tutawakimbiza ahlul khairi, tutawakimbiza ahlul khairi. Kama ni njia ya riziki, Allah atatupa kwa njia nyingine, na kila unavyokuwa mkweli ndivyo Allah anakufanyia wepesi katika riziki yako. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba wengine wanaangalia luku na huyu anaangalia luku ya msikiti, ina maana kuna kisima kinapandisha maji, na kuna baadhi ya misikiti mingine wameweka mabomba watu wanachota, na kuna baadhi ya familia nyingine subhanallah, yani ni mtu ameweka nyumbani kwake yale maji ya baridi, unakuta kama kuna vijifriji vitatu vinne ameweka, watu wanakunywa, watu wanakunywa maji ya baridi. Yeye umeme, usafi, walinzi ni juu yake yeye. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu, tuelekee. Ndio maana katika Suratul Al-Mutaffifin Allah akasema hivi, wa fi dhalika, katika thawabu hizo, wa fi dhalika, katika khairi hizo, wa fi dhalika, katika kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, neema za peponi, faliyatanafasil mutanafisun, yani fil khairat, washindane wenye kushindana, tushindane, tushindane kwenye michezo, tusishindane labda umemnunua mchezaji huyu, umemnunua huyu mchezaji konki, sijui mchezaji huyu kichwa, sijui tushindane. Haya, mchezaji wa wapi wa wapi, utaondoka my friend, my brother, you will move from here. This is a dunya, this is a dunya, you will move from dunya, utaondoka hapa. Baadaye tamshi maa madha, unakwenda na nini? Mafi shain, huna kwenda. Watu watapiga dua, utapiga dua, mashekhe watakuja kwa wingi, watapiga dua, watakuja mashekhe wenye kiki, lakini umekwenda na nini ndani ya sanda na kaburi yako? Chukua hiyo. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, waman satara musliman, na anayemstiri muislamu mwenzake kwa jambo ambalo linataka kumdhalilisha. Amekwambia nadaiwa kodi na unamjua vizuri, anakwambia bwana, mwanangu sina ada mimi, mwanangu amesimamishwa shule, amefukuzwa shule, ama bwana huyu mtoto babake anaumwa au mamake anaumwa, ama alikuwa anasomeshwa na mjomba wake lakini hana ada. Ukasema sawa, nipeni akaunti ya shule ama ya chuo, unatoa. Sasa Mtume anasema waman, na muislamu yoyote, satara musliman, atakayemstiri muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhir, Allah atamstiri huyu muislamu aliyemstiri mwenzake katika jambo lililotaka kumdhalilisha duniani na akhera. Stara ya Mwenyezi Mungu utaiona. Kuna nyingine stara nyingine hutoziona, lakini Allah anajua anakustiri vipi. Mtume akasema wallahu, Allah, Mungu wa kweli, sio Mungu ng'ombe wala mbuzi wala Mungu mtu aliyezaliwa mwenye mama, hapana. Wallah, Allah fi auni labdi, husimama katika kumsaidia mja. Ma kana alabdu fi auni akhi, ikiwa yule bwana yupo katika kumsaidia ndugu yake. Hapa tunapata fundisho kwamba ndugu zangu katika imani, hadithi hii siwezi kuimaliza kwa sababu na nimetafuta pahala nilipopataka. Hadithi ipo katika Sahih Muslim, kitabu Da'wat, tutakwenda kuimalizia babu fadlul ijtimaa ala tilawati alquran wa ala dhikri, hadithi ya 2699. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba tusaidie watu ambao wasiojiweza ili waweze kutoka katika haya ambayo yanaweza yakawadhalilisha. Hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba ndugu zangu, tuendeleze misaada ya kuwasaidia watu ambao wasiokuwa na uwezo ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akaja akaitafsiri hadithi ya Mtume akasema, wasabru dhiyaun, subra ni mwanga. Wasabru dhiyaun, na subra ni mwanga. Sheikh Uthaymeen akasema hivi, asabru, sabri ni nini? Habsu nafsi amma yajibu sabru anhu wa alayhi. Sabru ni kuidhibiti nafsi, kuizuia nafsi, amma yajibu sabru anhu wa alayhi, kwa mambo ambayo yanapasa kuyavumilia. Unapasa uyavumilia yale mambo. Hiyo ndio subra. Ni jambo ambalo linakukera sana, ama kuna mtu anakukera sana, ama ni jambo ambalo linakunyima raha, lakini unakuwa na subira ya kutokutumia njia ya kumwasi Mwenyezi Mungu, ama unakuwa na subira ya kutokudhuru nafsi ya mtu, ama unakuwa na subira ya kutokuchukua haki ya mtu, ama unakuwa na subira ya kuvumilia. Ile ni sabr. Sheikh Uthaymeen akasema, qala ahlul ilm, wanachuoni wanasema sabr, wasabru thalathatu anwa'in, subra zipo aina tatu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema, al-awwal, aina ya kwanza ya subra, sabru an ma'siyati llah, ni kuwa na subra katika kumwasi Mwenyezi Mungu, kwamba unaweza ukafanya maasi, mazingira unayaweza, uwezo unao, nafasi unayo, sababu unayo ya kufanya maasi, lakini unasubiri, unamwogopa Allah. Bimaana akasema antahbisa nafsaka an fi'li lmuharrami, unaizuia nafsi yako isifanye mambo ya haramu, hata maa wujudi sababi, hata kama kuna sababu ya wewe kufanya yale maasi unaacha. Hiyo ni subra, aina ya kwanza ya subra. Akasema mithaluhu, mfano wake, rajulun, ni mwanamume, haddathathu nafsuhu, ameshawishiwa na nafsi yake ye mwenyewe, an yaznia, yani anajisikia kwamba anaweza akazini, waliyadhu billah, famanaa nafsahu, akaiziwia nafsi yake isizini. Fanaqul, tunasema hadha sabrun an masiyati llah. Au mwanamke ni Muislamu, mazingira ya kuzini anayo yule mwanamke na sababu anayo na hakutokuwa chochote, lakini akajizuia kutokufanya zina, ile ni subra katika kutokumwasi Mwenyezi Mungu. Akasema kama jara li Yusuf alayhi salam, kama kisa kilichotokea, mkasa uliotokea wakati wa Yusuf, maa mraati al-aziz, pamoja na mke wa mheshimiwa wa Misri. Yule ni mke wa mheshimiwa, ina maana alikuwa ndio kiongozi wa taifa la Egypt wakati ule. Fa inna mraata al-aziz, huyu mke wa mheshimiwa yule Zulekha au Zalikha, daathu ila nafsiha, yeye ndiye aliyemtongoza Mtume Yusuf, waliyadhu billah, akamwambia mimi niko tayari, nimekupenda. Fi hali hiya aqwa ma yakunu lilijaba, alimbembeleza, alimshawishi Yusuf katika hali ambayo yule mwanamke alikuwa na uwezo wa kuitikiwa. Angekuwa ni mwanamume wa kawaida tu angesema mimi niko tayari, midhali unatakiwa na mke wa mheshimiwa, twende kazini. Wangeingia gym. Ghallaqatil abwaba, yule mwanamke alifunga milango, amna kutoka Yusuf mpaka ufanye ninachokitaka. Waqalat, akamwambia haita lak. Hiyo ni qiraa, ukienda kuwatafuta watu wa qiraa atakwambia haita lak, ai tad'uhu ila nafsiha, yani nakutamani, nakutamani. Faqal, Yusuf akasema innahu rabbi, huyu bwana ni bosi wangu, huyu bwana ni mfadhili wangu, huyu bwana ni muhisani wangu. Innahu rabbi, muhisani wangu. Mimi nimetupwa pahala, nimeokotwa na wafanyabiashara, nimetoka katika dhiki, chupu chupu, kuuawa. Je, niende kinyume na mtu ambaye amenifanyia ihsan? Nifanye uovu kwa nafsi ya mkewe Hapana. Ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun, hakika huwa hawafanikiwi watu waliodhulumu nafsi zao na kudhulumu nafsi za watu. Yani fa in khuntuhu, kama mimi nitamfanyia khiana fi ahli, yani nikatembea na mkewe Yusuf, fa ana dhalimun. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba mtu ambaye amekufanyia ihsan na unamjua amekutoa mbali, usimfanyie khiana katika familia yake wala hata katika mali yake. Amekupa ajira pahala ama amekuajiria mwanao au ndugu yako, basi muombee dua, simama naye. Hata yule uliyekwenda kumwombea kazi, mwambie nimekupeleka pale, uwe na adabu, heshimu kazi za watu ulioyakuta pale, yaone kama jinsi yalivyofanya kazi zako. Wa min shiddati lilhah hamma biha. Sasa hapa Sheikh Uthaymeen anasema fasabara, Yusuf alivumilia, walam yaf'al ma'a quwwati da'i wa intifa'u almawani. Yani Yusuf pamoja na kuwa mazingira yalikuwepo na mfalme, yule mfalme asingelijua kama Yusuf ametembea na mkewe, asingejua, lakini Yusuf alisubiri. Sheikh Uthaymeen akasema fahadha sabrun an maasiyatillah, hii ni aina ya subra ya kutokumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya pili ya subra. Akaleta mfano wa pili katika aina ya kwanza ya subra, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akhbara an-nabiy fi sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilluhu. Mtume ameeleza kuna watu wa aina saba. Mtume amewasimulia watu wa aina saba ambao Allah atawaweka chini ya kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli, ni kivuli cha arshi. Katika hao wadhakara minhum rajulan, akamtaja mwanamume. Ni kwamba hapa ametajwa mwanamume, maana yake ni kwamba hata mwanamke anaingia. Rajulan daatuhu mraatun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, ni mwanamume ambaye ameshawishiwa, amebembelezwa, sawa, amepigwa ngeli, akapigwa nyodo, macho yakakunjwa vizuri, akaambia mimi nimekupenda, nimekupenda, mwanamke mzuri. Yani mwanamke anajibembeleza kwa jamaa, akaambia bwana, mimi siwezi kufanya zinaa. Ama mwanamke naye ameambiwa, dada, mimi nimekupenda, we dada, nimekupenda, sijui hivi na hivi. Ama kama wanavyofanya, kuna mashaitani mahabithi hawa watu ambao kazi zipo za ajira, wanatangaza kuna kazi za watoto wa kike na wa kiume, wote waende wakaombe, waka-apply, wanafanya interview. Lakini kuna mashaitani katika ofisi, mashaitani wanajulikana, hatoi ajira na yupo tayari kumnyima ajira mtu kwa sababu binti anamuomba afanye naye tendo la ndoa, na yule binti akikubali kufanya naye tendo la ndoa anamweka katika watu walio qualify katika ile interview. Mishaitani kama hii ipo ofisini na mnajijua nyinyi, mnajijua maofisini, mna tabia za kishaitani. Yani wewe ni zaidi kuliko shaitani, yani wewe ni konki kuliko shaitani. Unamdhalilisha mtoto wa watu wa kike kwa sababu anatafuta riziki yake, halafu unamvua nguo, unafanya naye uchafu ili apate ajira. Na wengine wakati mwingine mtu mwingine anataka, subhanallah, hii ni tabia mbaya, ni mnyama, ni tabia ya kishenzi, ni tabia ya kishenzi. Hili lazima lifahamike, sawa. Mtume akasema inni akhafu Allah. Hii ni hadithi ambayo Imam Bukhari ipo kwa Bukhari ni hadithi ya 660 na kwa Muslim hadithi 1031, amesimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Tuishie hapa kabla ya kuitaja aina ya pili ya subira mpaka tutakapokutana tena insha Allah katika sehemu yetu ya 35 katika Arbaina An-Nawawi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله أكبر، الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.